نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فبلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي المذنبة الضعيفة بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. واعلموا أيها الناس أن تقوى الحق سبحانه وتعالى دأب إخواننا من الأمم السالفة، فقد قال ربنا سبحانه وتعالى فيهم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله فإن الله يتقبل من المتقين. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wiki hizi au masiku haya Hedaru inanawiri kwa kusherehekea na kufurahikia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yule mmoja katika shuara anasema, innal bariyata yawma mab'athi Ahmadi nadhara al-ilahu laha fabaddala halaha bal karrama al-insana hina ikhtara min khairil bariyati najmaha wa hilalaha. Hakika albariya, viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, yauma mab'athi Ahmadi, siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nadhara al-ilahu laha fabaddala halaha, aliwatazama Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake hawa, fabaddala halaha, akabadilisha hali zao. Na moja katika yaliyobadilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwatoa watu min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad, kutoka kuabudu watu viumbe wenzao na kuwapeleka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa waja. Hivyo tunachojifunza ni kwamba ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama unavyobebwa na unwan ya maulidi ya Hedaru kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni manfaa.
Alinufaika na Mtume Muhammad, alkafiru walmuslim, as-saghir walkabir, alqawi waldhaif.
Sallallahu.
Muislamu alinufaika na Mtume Muhammad, asiyekuwa Muislamu alinufaika na Mtume Muhammad, mnyonge alinufaika na Mtume Muhammad, mwenye nguvu alinufaika na Mtume Muhammad.
Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu.
Ndio maana Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma ewe Muhammad ila uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Na alalamin ni kullu ma siwa Allah, alalamin ni kila kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukienda kwenye alamul jamadat, tukienda kwenye alamul arwah, alamul ajsad, ulimwengu wa visivyokuwa na roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa viwiliwili, ulimwengu wa mbingu, ulimwengu zote ziliweza kunufaika na Mtume Muhammad au na rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Na yeye mwenyewe akawahi kujinadi, innama ana rahmatun muhda, akajinadi kwamba yeye ni rahma. Hivyo basi, jengine tunalojifunza ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye makusudio katika aya au ni moja katika makusudio katika aya zilizokuja na tamko la rahma ndani ya Qur'an.
Sallallahu.
Tamko linaweza kuwa na zaidi ya maana moja. Sasa moja katika maani yaliyokusudiwa kwa tamko la rahma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arrahmatu allati intafa'a biha alalamun, rahma ambayo walinufaika nayo walimwengu wote.
Sallallahu.
Na ukirudi katika Qur'an, kwa mfano katika Suratul Namli, kwa mafuhumu ya kwamba moja katika maani za neno rahma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoitwa na Mola wake, wama arsalnak illa rahmatan lil alamin. Sayyiduna Sulaiman ibn Dawud ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam aliwahi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin.
Wa an a'mala salihan
Ya Allah, Mola wangu mlezi, nipe taufiki niweze kushukuru neema zako ulizozineemesha juu yangu na juu ya wazazi wangu, na vile vile unipe taufiki wa an a'mala salihan tarda, na nitende jema ambalo wewe Allah utaliridhia. Lakini mwisho akasema wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize kwa sababu ya rahma yako ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukifasiri rahma kwa maana ya Mtume Muhammad, tutaona Sayyiduna Sulaiman ibn Dawud ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alitawasali na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuomba taufik ya kuzishukuru neema za Allah na kupata taufik ya kuweza kutenda jema au mema ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Wa adkhilni birahmatika Fi ibadika salihin, na niingize kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ibadika salihin, na mimi niingize ndani ya waja wako waliokuwa wema. Hii rahma ambayo kwa hapa tumeitafsiri kwa moja ya tafsiri zake kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma kule katika Suratul A'raf, Sayyiduna Musa alayhi salam baada ya kutoka katika kwenda katika miqat, baada ya kupatwa na rajfa, baada ya kuomba, mwisho alimwambia Allah, waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilaik qala adhabi usibu bihi man asha'u wa rahmati was'at kulla shay'in. Sayyiduna Musa alayhi salam alimuomba Allah, waktub lana fi hadhihi dunya hasana, tuandikie katika hii dunia fi'la alhasana, kutenda mema. Na alhasana, kuna alhasanatu alshar'iyya na alhasanatu allughawiyya. Kuna jema la kilugha na kuna jema la kisheria. Jema la kilugha huwa alladhi istahsanahu al-insan wa kad yakunu qabihan. Jema la kilugha ni lile ambalo binadamu amelifanya kuwa zuri, au kwa mtazamo wake ameliona ni zuri, lakini linaweza likawa vile vile ni baya. Wangapi katika ulimwengu leo wamehalalisha ndoa za jinsia moja, lakini wanadai kwamba hilo nalo ni zuri. Wangapi katika ulimwengu wamehalalisha udhalimu, ulaji wa riba, wameyafanya ni mazuri, wa huwa inda Allahi qabih, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hilo ni baya. Kwa hiyo likusudiwa hapa ni alhasanatu shar'iyya, ni zuri la kisheria, nalo ni lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikubali kuwa ni zuri. Waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilaik, hakika sisi tumetubia kwako, tumerejea kwako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala adhabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rahma yangu imeenea kila kitu, yani kila kitu kinanufaika kupitia rehma yangu au kwa sababu ya rahma yangu. Kwa hiyo kila kitu tukafasiri rahma kwa maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kila kitu kimeweza kunufaika na Mtume Muhammad. Japo mbele Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kaid, qala saaktubuha, kwa sababu baada ya kusema wa rahmati wasi'at kulla shay'in, Ibilisi alijitokeza akasema wa ana shay'un, na mimi nami ni shay'un. Kwa hiyo na mimi nataraji kuingia katika rahma yangu, rahma yako, nataraji kunufaika na rahma yako, maana nataraji kunufaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola subhanahu wa ta'ala akasema fasaaktubuha lilladhina yattaqun wa yu'tuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Hiyo rahma hiyo nitaiandika kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fakharaja bihi Iblis li'annahu la yattaqi rabbahu subhanahu wa ta'ala. Iblis akatoka kwenye kundi hili la kuingia ndani ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye hamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaingia Mayahudi na Manasara wakasema, nahnu nattaqika ya Rab, au nahnu nattaqillah, sisi tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunataraji tunufaike na hiyo rahma, tunufaike na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola subhanahu wa ta'ala mbele akasema, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurat, watakaonufaika sio tu wenye sifa ya takwa peke yake, watakaokubali Kuwa chini ya mwamvuli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafuata sheria yake, wakafuata katika upande wa ibadat, wakafuata mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika upande wa makatazo wakafuata mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini pamoja na kwamba Iblis al-la'in alitoka kwa kwamba yeye sio katika wacha Mungu kunufaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni Ar-Rahman, ni Ar-Rahim. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja katika majina yake ni Raufun Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa Mtume Muhammad ni raufun, ni rahimun, na haya mawili ni majina katika majina ya Allah. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala naye ni raufun na vile vile ni rahim. Lakini katika ishtiqaq ya neno rahma, Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majina mawili, moja ni Ar-Rahman, moja ni Ar-Rahim. Ar-Rahman ambao lipo katika wizani wa fa'alan alladhi yadullu ala al-inqita' wa ala adami ad-dawam, wizani ambao unajulisha kutodumu, kukatika baada ya muda. Ndiyo maana wanazuoni wetu walipoifasiri bismillahir rahmanir rahim wakasema Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani, Ar-Rahim, mwenye kuneemesha wema tu kesho akhera, kwa sababu Ar-Rahman. Hivyo basi kwa ishtiqaqu ya rahma kwenda kwenye jina la Ar-Rahman, Ibilisi leo anaishi kwa sababu ya rahma ambayo ina muda, ina mkomo, lakini ile ya akhera ambayo Mtume naye amesifiwa bilmu'minina raufur rahim ni rahma yenye kuendelea. Tayib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni rahma, rahma ambayo wamenufaika nayo wengi. Tupige mifano ala sabili mithal ya watu ambao hawakumkubali Mtume Muhammad. Sikwambii waliomkubali Mtume Muhammad, Abu Talib, Abdul Shams ibn Abd al-Muttalib. Abu Talib ambaye alipambana katika maisha yake kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa nguvu zake zote, ikafikia mahala anamwambia Mtume, wallahi lan yasilu ilaika bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, hawatokufikia kwa kukudhuru ewe Muhammad pamoja na wingi wao mpaka nitakapoingizwa katika mwanandani. Abu Talib anakata roho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado anamlingania asilimu, lakini bado akakataa mpaka mwisho akasema, ala dini ajdadi, ala dini ajdadi, mimi nabaki katika dini ya mababu zangu, nabaki katika dini ya mababu zangu. Pamoja kuna khilafu baina ulama, maana ya ala dini ajdadi, ala dini ajdadi, ala ayi dinin kana ajdaduhu, babu zake Abu Talib walikuwa katika dini gani? Lakini Qur'ani ikateremka kumwambia Mtume Muhammad, innaka la tahdi man ahbab walakin Allah yahdi man yasha. Wewe Mtume Muhammad humuongozi mtakaye wewe, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah anampa hidaya amtakaye. Au walakin Allah yahdi man yasha'u alhidayata, lakini Allah anampa hidaya aitakaye hidaya, na huyu hajaitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikateremka aya nyingine, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum min ashabil jahim. Haifai Kwa Mtume na walioamini pamoja naye, baada ya mushriki kufa wamtakie fanyie istighfari mushrik baada ya kubainika ni katika watu wa motoni. Lakini baada ya Abu Talib kufa, safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, hal nafa'ata Aba Talibin, je, umemnufaisha Abu Talib? Li'annahu kana yahutu, kwa sababu alikuwa akikuhami sana. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, huwa fi dhahda'in min narin laula ana lakana fi darki al-asfali min an-nar. Abu Talib yuko juu juu, yani dhahdah ni kinyume cha kina cha ndani, manake yuko juu juu ya moto wa Jahannam, na lau si mimi basi lakana fi darki al-asfal min an-nar. Abu Talib angelikuwa katika toba la mwisho katika moto wa Jahannam. Abu Talib amenufaika na Mtume Muhammad bila kuhitaji kunufaika, bila kumtii na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ambaye amemwamini na akamfuata Mtume Muhammad akaishi katika maamrisho yake, huyu katika hali gani? Lakini mtu wa pili aliyenufaika na Mtume Muhammad, lakini pia kabla sijaenda kwa mtu wa pili, huyu Abu Talib ambaye tunasema alimtetea sana Mtume Muhammad. Pengine naweza kuzungumza maneno yakawa ni ya ajabu. Abu Talib hakumtetea na kumuhami Mtume Muhammad, lakini alimtetea kijana wa kaka yake. Tofauti kati ya kumtetea, kuitetea nasaba yake na kumtetea Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakumtetea kama mtume, alimtetea kama mtoto wa kaka yake. Hii ndio tofauti. Masahaba watu wa iman walimtetea Mtume Muhammad, walimuhami Mtume Muhammad, wengine wakakosa macho, kina Abu Darda na wengineo. Lengo ni nini? Walikuwa wakimtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana malipo yao hawa na malipo ya Abu Talib lazima yawe tofauti. Mtu wa pili, Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, Abu Lahab, ambaye imeteremka aya nzima fi dhammihi. Abu Lahab wakati alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ataka Thuwaibata al-Aslamiyya, alimwacha huru kijakazi chake Thuwaiba al-Aslamiyya kwa kumfurahikia nini? Kufurahikia kuzaliwa mtoto wa kaka yake, sio kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini bado Thuwaibatul Aslamia akatoka kwenda kumnyonyesha mtoto wa kaka yake Abu Lahab. Pamoja na hayo kwamba Abu Lahab hakumwacha Thuwaiba al-Aslamia huru kwa sababu ya Mtume Muhammad, la, alimwacha huru kwa sababu ya kufurahikia mazazi ya mtoto wa kaka yake. Hilo nalo limeweza kumnufaisha. Hata annahu fi kulli yawmin ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada. Imekuja habari kama ilivyo katika Sahihi Muslim kwamba kila siku ya Jumatatu huyu Abu Lahab anahafifishiwa adhabu kwa sababu siku ile alifurahikia kuzaliwa kwa mtoto wa kaka yake. Kwa hawa ni watu ambao wameweza kunufaika na Mtume Muhammad bila ya wao kutaka, bila ya wao kukusudia. Sasa sisi Waislamu, sisi ambao ndio watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa kule alipotaja wa rahmati wasi'at kulla shay'in, Akasema saaktubuha, kwa watu wa hakika wa Mtume Muhammad ni watu wenye sifa zifuatazo. Qala fasaktubuha lilladhina yattaqun, nitaiandika hiyo rahma, manufaa ya watu kunufaika na rahma ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitayaandika hayo manufaa kwa wale ambao wana sifa ya kwanza yattaqun, wanaacha yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio sifa yao ya kwanza kwa maana ya takwa. Walladhina yu'tuna zakata, na wale ambao wanatoa zaka, kwa maana wenye utamaduni wa kusaidia watu, yani kumsaidia mtu bila kubagua rangi, bila kubagua sura, bila kubagua chochote, wale wenye utamaduni wa kusaidia watu. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao wanaziamini aya zetu. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, ambao wanamfuata ar-rasul an-nabii al-ummi. Sifa tatu Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam: ar-rasul, an-nabii, al-ummi. Rasul ambaye neno hili likitajwa kama wanavyotuambia ulama, neno hili tashmalu ar-risala wa nubuwa, linaoenea risala pamoja na nubuwa, lakini nabii haienei risala pamoja na nubuwa. Hivyo basi kila rasul ni nabii, lakini sio kila nabii ni rasul. Al-ummi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika sifa zake ni al-ummi. Nani? Ambaye hasomi kilichoandikwa, haandiki yeye mwenyewe wala hasomi kilichoandikwa. Ndiyo sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wenye kumfuata ar-rasul an-nabii al-ummi, nini maana yake? Kwamba mfumo wako wa kimaisha unavyoishi nyumbani kwako, ofisini kwako, tembea yako, kula yako, vaa yako, ongea yako, muamala wako na watu, yote yawe yanafuata mfumo wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio msingi mkubwa wa kuweza kunufaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kinyume cha hapo sio rahisi. Japo kama tulivyosema, rahma hii ambayo kwamba hapa duniani wema na waovu wanapata, lakini akhera ni wema peke yake watakaoingia peponi ambao watanufaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa maana manufaa wanayoyapata wasiomkubali Mtume Muhammad katika hii dunia ni madogo sana ukilinganisha na manufaa wanayoyapata wale ambao kwamba wamemfuata Mtume Muhammad. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akatuambia, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala liyu'adhibahum kina nani? Wa anta fihim, hakuwa Allah ni awe mwenye kuwapa maisha ya tabu, awe mwenye kuwapa maisha ya mateso. Wa anta fihim, na wewe Muhammad uko ndani yao. Na fili ya dharfia zamania na makania, maana yake ni nini? Lau watu watachukua maisha ya Mtume Muhammad wakaya-apply katika makania, katika majumba yao, katika maofisi yao, katika makazi yao, katika kila wanapoishi, Watu hao hawawezi kuwa na maisha ya dhiki. Namba moja, dharfia zamania, kwamba lau watu katika maisha yao yote kwa ujumla, asubuhi mpaka jioni, kila unachokifanya unajiuliza kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hiki amekiamrisha, amekielekeza kifanywe, ndiyo nafanya kwa sababu ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekataza na kiacha kwa sababu Mtume amekataza. Mwisho kabisa, ndugu zangu, manufaa, unaweza ukawa unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakati huo huo pia humfuati. Kwa mfano, una utamaduni wa kuingia maliwato kufanya haja zako kwa kutanguliza mguu wa kushoto, lakini unautanguliza kimazoea, kwamba ushafanya mpaka ishakuwa ni mazoea. Na wakati wa kutoka unatanguliza mguu wa kulia, lakini unafanya kwa sababu ni mazoea. Hili haliwezi kunufaisha na Mtume Muhammad mpaka ifikie mahala kwamba unapotanguliza ule mguu wa kushoto, kwanza ukifika mlangoni tatawakaf, unasimama kidogo, kisha unamhudhurisha Mtume Muhammad, innahu kana yuqaddimu rijlahu al-yusra inda ad-dukhul fi al-khala, alikuwa akitanguliza mguu wake wa kushoto wakati akiingia kukidhi haja, na mimi naitanguliza mguu wangu wa kushoto kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wa kutoka natanguliza mguu wa kulia kwa kumfuata Mtume Muhammad. Nakula kwa mkono wa kulia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alivyonielekeza. Na sili kwa sababu nilipozaliwa nikuta watu wanatumia mkono wa kulia, na tamaduni zetu za Kiafrika ukionekana unakula na mkono wa kulia watu watakushangaa, na pengine kama ni mtoto utaadhibiwa. Hilo bado haliwezi kukufanya unufaike na Mtume Muhammad. Kwa hiyo unatakiwa ufanye istihdhar wakati unayaishi maisha ya Mtume Muhammad, ufanye meditation, umhudhurishe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Mtume, ndugu zangu, ni manfaa, lakini manfaa yenyewe ili uweze kunufaika naye Mtume Muhammad, uweze kunufaika nayo rahma ya Allah ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima kila unachokifanya ukifanye kwa kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sio kumuigiza Mtume Muhammad. Kuna tofauti ya kuiga na kuigiza. Wale wasanii katika filamu zao wanaigiza maisha ambayo sio halisia. Sasa wewe sio muigizaji wa maisha ya Mtume Muhammad. Ndio maana tunaona filamu zinaikitiwa talaka tatu, filamu watu zinaikitiwa za namna ya kuswali, lakini aliyekitiwa filamu haswali kwa sababu anaigiza. Lakini Muislamu anatakiwa aige maisha ya Mtume Muhammad na sio kuigiza. Wallahu yaqulu biqawlihi yahtadi muhtadun idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.
Amin.
Wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim.
Amin.
Qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.